Madereva wa daladala pamoja na wananchi wa maeneo mbalimbali wamelalamikia changamoto ya ongezeko la foleni za magari katika barabara mbalimbali, hali inayosababisha usumbufu mkubwa katika shughuli zao za kila siku. Wakizungumza na Al Fatah TV wamesema foleni hizo zinachangiwa na ubovu wa barabara pamoja na miradi ya ujenzi inayoendelea kujengwa, jambo linalopelekea kuchelewa kufika kazini na kuongezeka matumizi ya mafuta kutokana na gari nyingi kukaa muda mrefu barabarani.
Changamoto zetu kwanza, foleni. Foleni zinakuwa kubwa sana, tunaweza kukaa kama saa mawili kwenye foleni. La pili bwana, mafuta yamepanda bei sana, hatuna tunachokipata kiukweli. Tunaomba serikali tuangalie kwa hili, pandishe nauli na njia yetu kidogo watuangalize, japo watufukie tu mashimo kule, maana tunapata tabu sana, karibia masaa mawili tunaweza tukakaa kwenye foleni.
Hatukatai maendeleo na hatununii maendeleo, lakini tunachosikitika sisi kwamba unapokuta njia hii imevunjwa, kuna njia hii ukipita umevunjwa, ukipita njia nyingine imevunjwa. Kama sisi gari za Kwerekwe tunaanza kukwama kuanzia foleni ya Kwerekwe kule mpaka kufika sokoni. Tukitoka Kwerekwe tunakwama Bata pale pana ujenzi tunakwama tena. Tukitoka zetu kwa Mabata kuna Amani msikitini mpaka Kibanda Maiti, mote tunakwama kwa foleni kusema la ukweli. Na ukiangalia mafuta yako juu, na tumetaka kupeleka maombi katika jumuiya yetu ya Jumadu angalau tuongeze bei, tupeleke malalamiko. Mpaka sasa hivi tunaona kimya, hatupoi jibu lolote, kama sijui tutasikilizwa. Lakini tunachokiomba nauli iongezwe bei, kama itakuwa haiongezwi na sisi kazi itatushinda. Na mpaka jana mafuta sisi gari hazina, nyingine zimelala, kuna gari zimelala nyingi kwa abiria utaona wengi leo, lakini gari kidogo kwa sababu gari mafuta hazina.
Changamoto ya foleni kwa sasa hivi kwa kutokana na miundombinu ya barabara, kila barabara wanazivuruga, tupo tunaenda nazo hivyo hivyo. Gari changamoto kubwa ya usafiri abiria, gari zetu zinaumia hizi, na mzunguko wa barabarani unakuwa unachukua muda sana kufika hatua hadi hatua, unachukua muda. Na wazingatie sana wanapotutengenezea hizi barabara, aidha wawe wanakula upande mmoja, upande mmoja tupite barabara ikiwa nzuri, au waendelee kujitahidi wanapoona mashimo wasichukue muda tena ikawa kero mpaka ikasababisha mambo mengine kutokea kama ajali au magari kubomoka ovyo njiani yakazidisha foleni.
Kwa sababu barabara zimebomolewa, kwa hiyo barabara tunapitia inakuwa ni barabara moja. Kwa hiyo barabara moja kupishana gari zote inakuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo tunakuwa tunapitia nyakati ngumu, sometimes tunachelewa kufika makazini kwa sababu ya kuchelewa usafiri, kwa sababu kunakuwa kuna mafoleni mabarabarani, sometimes utakuta njia mara imezibwa. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni kubwa, ni kubwa tena ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali watufanyie njia mbadala wa hili jambo, ili mradi na sisi wananchi tupate kufurahi, tupate na sisi kufanya mambo yetu, ili mradi na mambo yetu sie yaende.
Foleni zipo, ndio. Foleni zipo. Tena zinatuchelewesha, lakini tutafanya nini? Tustahimili kwa sababu tunajenga. Ndio ujenzi ulivyo. Hata kwa ndani mwako basi katika ujenzi hali vile vile. Baadaye tutastarehe, tutakuja sahau kama tulikuwa tunapata changamoto kama hii. Ni tustahimili tu, kwa sababu hii serikali si pumbafu, hii inatujengea sisi wenyewe wananchi.
Nahangaika sana na foleni njiani, barabara zimekuwa zimebomolewa, kila barabara inapopita ni mashimo. Naiambia serikali naomba itusaidie kwa kiasi kikubwa, itengeneze barabara moja, kisha ya hapo wahamie nyingine, ili tupate kuwa tunaweza kupita wote kwa pamoja. Wale walioajiriwa wanaweza wakawa wameambiwa wafike saa 2 kamili, lakini kutokana na changamoto ya daladala wanaweza wakafika saa 3, saa 4, ndo kama hivi. Mimi mwanafunzi wa chuo cha Upendo ushonaji, tumeambiwa tu nafika saa 2:30, lakini ndo mpaka sasa hivi ndo naingia.
Wameiomba serikali pamoja na wakandarasi wanaotekeleza miradi hiyo ya barabara kuharakisha ujenzi wa miundombinu ili kupunguza tatizo la foleni na kuwaondoshia wananchi usumbufu katika shughuli zao za kila siku. Amina Omar, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.